George's Primary hapa katika kaunti ya Nairobi, na tayari tumeanza kupokea matokeo ya kura kutoka maeneo mbalimbali baada ya shughuli hiyo kuanza ya kuhesabu kura baada ya vituo vya kupigia kura kufungwa mwendo wa saa 11. Na Sam Gituku namuona hapo karibu na kidubwasha chetu cha kuonyesha zile kura zinazoingia. Naarifiwa kwamba kura za kwanza ambazo tuliweza kupokea katika chumba chetu cha kujumlisha kura zilikuwa kutoka kaunti ya Kakamega, gereza ambapo kulikuwa kumesajiliwa wapiga kura 8, ni wawili tu ambao walikuwa wamepiga kura, na naarifiwa kwamba wawili hao walikuwa wamempigia kura mgombeaji wa UDA ambaye ni William Ruto. Sam, tueleze mengi zaidi kuhusiana na jinsi hizo takwimu zilivyo kwa sasa.
Well, indeed, Mashirima, and of course, this is the magic world. So far, we have a bit of a result, and I want to begin by looking at the national level. We have received results from some two, actually, they appear to come from Narok County here, and the ones that have been tallied is 47 for Raila Odinga, 1 vote for William Ruto, so that gives 97.091%. Of course, the polling station so far tallied would appear to be about to be sure to get that right. But you can see that these votes are coming from Narok, but there are those that you're talking about that have come from Kakamega Prison, which is in Kakamega County. Of course, the two prisoners voted and voted for Raila Odinga. Then you'll see that William Ruto so far with one vote. But of course, it's such an exercise that we are here to wait for those polling stations that have very few voters. Then this is the sort of outcome that you'll expect, that the forms 34A have been scanned and sent to the National Tallying Center as well as to the Constituency Tallying Center. And those are the forms that we are receiving here at Citizen TV or at Royal Media Services to be in a position to translate. And this is what you have so far going. Out of 48 votes cast so far, 47 go to Raila Odinga, 1 goes to William Ruto. And it's still early to be in a position to understand how this will go. So, of course, the turnout, you'll see this figure of 0.01%. Compare that to the national voter turnout that we hear were full, I mean, the IEBC commissioners talking about 56%. But once you calculate out of the 12 million that they have provided, it comes to about 54.5% as of 4 p.m. So just to repeat that from the calculation based on the figures they've provided, once you calculate that against the 22.120 million registered voters, comes to 54.5%, but they are saying from the calculation it's 56.17%. Mashirima? Right, Mwanahamisi, if you can hear me.
Naam, nakusikia Sam. Na kama alivyosema hapo Sam ni kwamba kura tayari zimeanza kuhesabiwa, kura tayari zimeanza kuhesabiwa. Tukiangalia upande ule wake ni kwamba asilimia 47 ya wapiga kura kote nchini kura zao zimehesabiwa, na inaonekana kwamba Raila Odinga hivi sasa yuko mbele na asilimia 47 akifuatwa na William Ruto ambaye ana asilimia 1 ama ni asilimia 97.1, asilimia 97.1 ya kura ambazo zimepigwa, alafu hapo kura zenyewe ni 47.